Mtu mmoja ambaye kwa jina hakuweza kufahamika ila kwa kumtazama ana asili ya Kiarabu amekutwa amefariki pembezoni mwa mto uliopo katika kata Sekei mkoani Arusha. Tumezungumza na mtoto ambaye ndio alikuwa wa kwanza kuona mwili huo, akieleza kwamba alikuwa anapita kwenda kutafuta matunda. Akizungumza zaidi, mtoto huyo ametaja vitu baadhi ambavyo amevikuta katika mwili huo ikiwemo simu, chaja na begi ya mtoto huyo. Alichukua hatua ya kukimbia na kutoa taarifa kwa ndugu na majirani, ndipo polisi wakapewa taarifa ya kufika eneo hilo, wakafanya jitihada za kuchukua mwili huo.
Kwa majina naitwa Jovin. Huyu hapa ni mdogo wangu. Jana mbwa alipotea usiku. Ndio huyu hapa hivi akaja akaniita, akaniambia amekuja amemuona huku hivi yuko na watoto wamekuja huku mtoni. Huyu hapa ile muda tumekuja mtoni tukamkuta huyu mbwa yuko huku mtoni na watoto. Huyu hapa hivi akasema kuna mtu amelala huku hivi. Kaambia twendeni tukamuone, wakakataa, wakasema sisi tunaogopa kwenda. Ndio mimi hapa hivi tukaenda hadi barabarani, tukawa tunaongea pale hivi, watoto wakakimbia, wakasema sisi tunaogopa kwenda kufanyaje? Kusema. Mimi ndo nikamwambia yule kuna mama alikuwa amekaa pale hivi na wakaka wawili. Alikuwa amekaa na wakaka wawili pale hivi. Nikamwambia mama, kuna mbaba watoto wanasema amekufa huku hivi. Ndo wakaita madereva toe hapa hivi, ndo tukaenda nao huko chini hivi kuangalia huyo mtu. Ndo wakamkuta mtu amelala huko hivi, anasema ana begi, ana chaja, ana simu yake, sijui anasema ana simu. Ndo hivyo anasema ndo huyo hapa hivi, ndo tukampeleka huko hivi.
Watu wanasema ni Mwarabu Mwarabu hivi.
Wanasema ni Mwarabu yeye, anasema ana nywele za Kiarabu, ni mbabu. Yaani ana kila kitu, ana viatu, ana soksi, kila kitu.
Yeah.
Na ameshaoza kabisa. Amelala chini kule mgombani kwa kuna nyumba iko, yani kama ni ukuta umejengwa hivi huko. Na amelala kwa huko.
Ah, kumbe sio mtoni.
Sio mtoni, yani ni pembezoni huko hivi.
Pembezoni mwa nyumba ya mtu.
Mimi naitwa Rafati, nakaa kule Kitimoto. Tumekuja kula mapera hapo Sanawari. Tulikuwa tunaenda kizembe kizembe, tumeenda kizembe tu tumekuta hicho kitu hapo, tumemkuta amekaa hivi na alikuwa tu amekaa zake hivi anatoa wadudu. Tulimkuta tu mbaba, hatujakuta kingine. Tulimkuta tu mbaba, hatujakuta kingine. Huyo alikuwa amelala hivi ameachia mikono. Hapa hivi kunatoa nanili vile, kama kunatoa povu vile, alafu hapa kama vile amepasuka. Maana tu ile chaja na begi. Ana nywele kama nyeupe, nywele tu nyeupe, nywele tu ndo nyeupe.
Watu wanasema ni Mwarabu. Uso.
Uso ni mkubwa sana, ni mkubwa yani kama vile amevimba. Limekuwa kabisa limeshavimba, hata ikifika kesho anaweza akafa au akapasuka. Mimi nilienda kutafuta mbwa wangu. Ndio hivyo tu mimi nilivyoona. Niliwaambia watu wale wakasema hamna mtoto anatutania, wakajua tu ni mtu kama kile kinani kimekufa pale.